Makaburi 13 zaidi yamepatikana leo eneo la Kwa Binzaro katika kaunti ya Kilifi. Hii ni baada ya maafisa kutoka kitengo cha mauaji kuingia katika makazi mengine ndani ya msitu huo. Baadhi ya makaburi hayo yana mifupa ya binadamu ambayo yametapakaa. Imewalazimu maafisa hao upelelezi kufanya uchunguzi zaidi kabla ya kuanza shughuli za ufukuzi. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Kevin Mutai na mengi zaidi.
Ni katika makazi haya mapya takriban kilomita 500 kutoka nyumbani kwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kwa Binzaro kichakani Chakama, ambapo makaburi zaidi yalipatikana. Kwa jumla ni makaburi 13 yalipatikana eneo hili, mengine yakihofiwa kuwa na zaidi ya mwili mmoja. Tofauti na Shakahola, wenye kutenda madhila haya walijaribu kuficha baadhi ya makaburi, kwani walichimba hata ndani ya kichaka wakiyaziba na mimea mwituni ili yasipatikane. Mifupa ya binadamu ilionekana katika baadhi ya makaburi, ikisemekana yalifukuliwa na wanyamapori, hasa fisi wanaoishi kichakani humo. Wapelelezi hao wakiongozwa na mkurugenzi wa kitengo cha mauaji Martin Nyuguto wamesema sehemu hiyo ni tukio la uhalifu. Kufikia sasa, jumla ya watu ambao wamethibitishwa kufariki kijijini Binzaro kutokana na imani hiyo ya kufunga ni 11, wakiwemo wale ambao miili yao ilipatikana kichakani pamoja na mafuvu yaliyookotwa na kuhifadhiwa katika makafani ya Malindi. Makachero hao wa DCI wanasema utambulizi wa leo umefanikishwa na taarifa kutoka kwa baadhi ya washukiwa waliowaonyesha maafisa hao sehemu ya maziko. Pia wametoa taarifa kuhusu washukiwa wengine ambao bado wanasakwa na wanaaminika kuwa miongoni mwa washukiwa wakuu wenye kueneza imani hiyo potovu. Idadi ya makaburi kwa sasa ni 21, ikisemekana bado kuna mengine hayajapatikana. Kadhalika, maafisa hao wametoa wito kwa familia zinazojua wapendwa wao walikuwa waumini wa dhehebu hiyo ya Good News International na walitoweka kujitokeza na kuwasilisha sampuli zao ambazo zitatumika katika uchunguzi wa DNA baada ya ufukuzi wa miili.
Maafisa wa upelelezi wamezidi kuzama katika maeneo tofauti hapa kichakani Chakama, ambapo wamegundua makaburi zaidi, ikihofiwa kwamba huenda idadi ya wafu wa eneo hili itaongezeka. Kevin Mutai, NTV, nikiwa kwa Binzaro, kaunti ya Kilifi.